Katika Jabal Thauri ni masafa makubwa sana kutoka ardhi ya Makka mpaka pale liliko Jabal Thauri ni masafa, na Mtume alikuwa akiishi huku za akiishi Makka, na Jabal Thauri ndilo jabali alilolitumia Rasulullah kama kituo cha kuanza hijra yake kuelekea katika ardhi ya Madina. Tunaweza tukasema hivyo kwa sababu katika Jabal Thauri Mtume alikaa thalathat ayyam awa fi ndani ya jabali katika siku tatu ndipo alipokaa pale. Kwa hiyo tukasema pale ndo kituo cha kufanya hijra ya kuelekea katika ardhi ya Madina, insha Allah, kwa idhni ya Allah kafikia huko. Makuraishi walifika mpaka katika Ghari Thauri. Kufika kwenye Ghari Thauri pale, wakitizama pale ndani, Abu Bakri anatizama hivi nje, anawaona wale watu washafika pale, anamwambia Rasulullah, lau nadhara ahaduhum ala qadamaihi la yarana, yoyote akitizama chini tu pale anatuona, yoyote akitizama chini ya miguu yake pale anatuona. Mtume akamwambia Abu Bakr, wama dhannuka bithnataini wallahu thalithahuma, unadhani kwamba tuko wawili na Mungu watatu wake? Usiwe na wasiwasi, la tahzan, usiwe na hofu. In dakhalu fi hadha albab nakhruju fi hadha albab, wakiingia katika huu mlango tulopitia sisi tutatoka hapa. Lile pango lilikuwa lina mlango mmoja tu, lakini Mtume anamwambia wakipita hapa sisi tunatoka hapa. Abubakar anasema nilipokuwa natizama, aliponionyesha Mtume anasema faidha hiya bahrun wa alayhi safina, nimeikuta bahari alafu juu yake kuna jahazi, bahari juu yake kuna jahazi. Anasema tutapanda katika hii jahazi mpaka tutafika zetu Madina kwa kuvuka hapa. Lakini baadhi ya wanachuoni wanaikataa riwaya hiyo, wanasema hapana, hakuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilitosha kumwambia kwamba la tahzan inna Allaha ma'ana, usihuzunike kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Hawezi hata dakika moja Mwenyezi Mungu kutudharau au kutupoteza. Inna Allaha la yudhi'u ajral mu'minina au ajral muhsinin, hawezi Mwenyezi Mungu kupoteza ujira wetu. Wakabakia pale kwa siku tatu. Baada ya siku tatu Mtume akatanazal kutoka juu ya jabali ni refu. Kwa hiyo imagine Mtume anatoka kule pamoja na Abubakar as-Siddiq, wanashuka zao chini ya ulima ili wapate kuchukua wanyama wao na waliobasalia wakaelekea zao katika ardhi ya Madina. Lakini kumbuka ndani ya siku tatu wanakula kupitia nani? Hili refu hapa ndilo Jabal Thauri, hili ndilo Jabal Thauri, na inasema kwamba kwa Makka hili ndio jabali kubwa zaidi katika ardhi hii hapa. Wanasema kwamba hili ndio jabali refu zaidi tayari. Kwa hiyo kule juu kule ndiko ambapo unapatikana mlango wa kuingilia, juu kileleni zaidi kule kuna mlango wa kuingilia. Kwa hiyo imagine kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katoka zake Makka mpaka huku ilikuwa ni masafa, na Mtume alikuwa akiishi pale Makka pale katika viunga vya mzunguko wa Al-Kaaba. Kwa hiyo ametoka kule mpaka kufika huku ni muda mrefu katumia, na ni masafa marefu, sharti achoke. Kwa hiyo pale ndipo pana historia kamili ya yale ambayo nimesimulia katika gari. Kwa hiyo mule alipoingia wakapumzika, na Makuraishi walikuja wakapanda mpaka juu kule, maana pia walitia shaka kwamba huenda watakuwa wameingia kule. Kwa hiyo walifika mpaka juu kule, wakawa wanachungulia chungulia, lakini pale katika mlango palikuwa pana wadudu wawili, ndege yule pamoja na bui. Allah kawatuma wale, ni wajumbe wake Allah tayari. Bui akatengeneza nyuzi zake katika Kaaba, lakini njiwa akataga mayai yake pale kwa muda mfupi sana. Hivyo kama tulivyozungumza kwamba Bibi Asma binti Abi Bakr as-Siddiq ni mtoto wa Abu Bakr as-Siddiq, huyu ndiye aliyekuwa akipeleka chakula kwa Mtume pamoja na Abu Bakr as-Siddiq. Alipopanda Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, atarqabina wa anti fi hali hakadha, umepanda na wewe uko katika hali kama hii? Akamwambia, naam ya Rasulullah, ana abtaghi min indi llahi ridha, mimi natafuta kwa Mwenyezi Mungu radhi. Huyu ni baba yangu na wewe ni mtume wangu, nyote mpo kwenye haki zangu. Mtume akamwambia, anti dhatu nitaqaini fil janna, na Mungu akupe wepesi katika ujauzito wako wewe. Na kweli anasema Bibi Asma, sikuwahi kubeba ujauzito mwepesi kama ujauzito wa mtoto wake yule. Na yule mtoto alipewa jina la mtume aliyezaliwa akiitwa Abdullah ibn Zubair, na ndio mtoto pekee ambaye leo tuna mwaka 1445 na huyu mtoto angelikuwa yuko hai mpaka sasa hivi angekuwa na umri huu mwaka 1445 Hijri, kwa sababu kazaliwa Madina, ni mtoto wa Asma binti Abi Bakr as-Siddiq.
Na Abdallah ibn Abu Bakr, mtoto wake Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq, naye pia alikuwa ni mtu anayepeleka taarifa, anachukua taarifa kutoka katika ardhi ya Makka, kuna nini kinachoendelea, akiwapelekea huko. Sasa hivi Muhammad unatafutwa popote utakapoonekana, umekufa au upo hai. Mtu akikupeleka wewe kule atapewa ngamia 100 wekundu, na unaambua ngamia mmoja mwekundu ni sana Mercedes Benz bei yake. Alikuwa ni ghali, kupatikana ilikuwa ni shida. Watu wakaichangamkia fursa kumtafuta Mtume. Mmoja wapo alikuwa ni Suraka ibn Malik. Tunaambiwa Suraka ibn Malik alikuwa anazunguka kuhakikisha anamtafuta, na alikuwa ni mtu mahiri kweli kweli, hodari katika utafutaji, na alikuwa ni hodari katika mambo ya kivita. Kwa alikuwa anazunguka mpaka akawapata mahala Abu Bakr as-Siddiq pamoja na Mtume wakawa wanatembea. Alipoona akasema, oho, nimeshazipata sasa yale ambayo waliahidi Makuraishi. Wakati anainua mkuki wake kwa lengo la kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema fahusifatil ardu rijlai farsi, ikamdidimiza ardhi miguu ya ngamia, miguu ya farasi wake. Hii ardhi ikamdidimiza, akaanguka. Akasema hii ardhi imekuwa yenye kufyonza au kuboba sasa hivi. Wakati anajaribu kumtoa yule mnyama wake asiwezi, mpaka akapiga mayowe, Mtume akasikia. Mtume akaja akamwambia Suraka, nini kilichokuleta hapa na mbona unaonekana hali? Akaeleza Suraka, akasema niombee kwa Mola wako anitoe hapa. Mtume akamwambia nikikuombea utaacha unachokifanya? Suraka akasema ndio. Akaombewa na Mtume, akatoka pale alipo. Suraka akawa anarudi huku anafikiria, kweli mimi ndo napoteza ngamia 100, acha nirudi tena. Wakati anarudi anataka kumrembelea mkuki Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule mnyama wake akazama tena, kapiga mayowe yake. Mtume kaja akamwambia, bado unataka kuendelea vile vile? Akamwambia sasa hivi natubu kabisa na ninakuwa Muislamu. Suraka akaingia katika Uislamu hapo, lakini akarudi zake Makka kuja kuishi Makka. Hakwenda zake Madina mpaka fathu Makka ilipokuja kufutuhiwa Makka. Huyo ndo alikuwa ni Suraka ibn Malik, na Mtume akamwambia utashinda wewe mabangili ya mfalme mmoja katika wafalme wakubwa mazaini, utashinda mabangili yake ya dhahabu ambayo utapewa wewe. Na kweli wakati wake Suraka ibn Malik kulipotokea vita katika mfalme huyo akiitwa Hirakla, yakachukuliwa mabangili yake akapewa yeye Suraka ibn Malik. Akawa analia Suraka akasema, Mtume aliniombea dua niyapate kwa kheri, aliniombea dua niyapate kwa sababu nilikuwa nina tamaa. Akayachukua, lakini yale mabangili ya dhahabu alikuwa akijivunia nayo mfalme Hirakla katika ardhi yake. Kwa hiyo Mtume akaelekea mpaka akafika katika ardhi ya Ummi Ma'bad. Alipofika kwa Ummi Ma'bad akakaa pale Rasulullah kidogo, akanywa maziwa. Ummi Ma'bad aliambiwa lete mbuzi wako mdogo. Akasema huyu mbuzi hajaanza kutoa maziwa, huyu mnamtakia nini? Sema tupe sisi. Akachukuliwa yule mbuzi mdogo, Mtume akaanza kumkamua katika sehemu ya pale anapoota matiti, akaanza kumkamua huku akimwambia ihlib lana, anamwambia yule mbuzi ihlib lana, ihlib lana biidhnillah, toa maziwa. Yule mbuzi alikuwa hajaanza kutoa maziwa, akaanza kutoa kweli maziwa pale. Wakanywa, Mtume akanywa Abubakar, alafu akampa na yule Ummu Ma'bad, alafu Mtume akamwambia mbuzi inqabidh, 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 zuia maziwa yako, zuia maziwa. Yale maziwa yakarudi kama vile alivyokuwa yule mbuzi mwanzo. Kwa hiyo Ummi Ma'bad akashangaa kweli kweli, mtu rajulun mubarak. Na hapa Makuraishi walifika katika mtafute mtafute, walifika kwa Ummi Ma'bad wakamuuliza, hujamuona mtu fulani yuko hivi na hivi? Wakataja zile sifa. Yule Ummi Ma'bad akasema, huyo mtu kama nimepita, wa huwa rajulun mubarak, huyo mtu kabarikiwa kweli kweli, sifa zake hizo zote mlizonitajia, kapita njia hii. Kwa hiyo wakaendelea Makuraishi kumfuata, lakini haikufua dafu mpaka Mtume kafika Quba. Alipofika Quba tena pale hawawezi tena Makuraishi kuingia kwa lengo la kumdhibiti yoyote, washakuwa wako katika kiunga cha ardhi nyingine. Kwa Makuraishi wakakata tamaa, wakarudi zao Makka wakisema basi tumwacheni Muhammad. Mtume kakaa Quba mpaka siku ya Ijumaa, kasali Ijumaa pale, na pale ukajengwa msikiti wa kwanza usisa ala lislam. Na baada ya hapo Rasulullah kaanza safari yake kuelekea zake Madina. Siku ya Jumatatu ndo akaingia zake katika ardhi ya Madina, lakini kituo ilikuwa ni katika Ghari Thawr. Na muomba Mwenyezi Mungu atupe taufiki kwa kile tulichokiona, iwe ni ibra na iwe ni sababu ya kumfikia mtume wetu kipenzi Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ila hadha alqadri aqif.